Nikukaribishe mpenzi mtazamaji wa Wepesi TV, lakini pia nikusii tu jambo moja kwamba usiache kusubscribe channel hii kwa kitufe kekundu ambacho kilichopo chini ya video yako. Kama hujafanya hivyo, subscribe sasa ili uzidi kupata mafundisho mbalimbali, lakini pia habari mbalimbali kila zinapojiri. Kwa siku ya leo tutakwenda kuzungumzia sababu kadha wa kadha ambazo zinasababisha wanaume, asilimia kubwa wanaume wa kizazi hiki kufa mapema ama chini ya umri ambao ni unastahili mtu kuondoka katika mwili wa damu na nyama. Yaweza kuwa ni zile siku zinawadia ilionenwa katika vitabu vya dini juu ya maendeleo ya vizazi vilivyopita, vilivyopo na vijavyo. Kwa kuwa kwa sasa umri wa mtu kutenganishwa katika mwili wa nyama, kufa katika umri mdogo imepungua sana na inazidi kupungua kwa kasi kubwa pia, ila sababu zinazopelekea suala hilo yaweza kuwa nyingi na ya kutatanisha, na haswa kwa jinsia ya kiume. Sababu hizi ninazokwenda kuzizungumzia kwa namna moja ama nyingine yaweza kuwa kisababishi cha wanaume wengi kupoteza maisha mapema sana, na pia yaweza kuwa ni njia yako uliopangiwa ya kuondoka hapa duniani. Haijalishi katika umri upi na mazingira yapi na wakati gani, ila kwa uchunguzi wangu mdogo sana nilioufanya kwa njia ya mazungumzo na mazingira ya ulimwengu wa sasa yamenipa kupata majibu haya. Moja kabisa ni msongo wa mawazo, ama kwa namna moja ama nyingine kwa sasa unaitwa sonona, ugonjwa ambao husababishwa na msongamano wa mawazo. Msongamano wa mawazo ni kule kuwapo na hali ya mtu kuwaza vitu vingi na vizito kwa wakati mmoja, kwa hali ya kutokutegemea ama kumzidi katika fahamu zake, ambapo kunapelekea ugonjwa wa sonona. Asilimia kubwa sana ya wanaume katika familia nyingi wamepoteza maisha yao kwa kusababishwa na msongamano wa mawazo ama sonona juu ya maisha na majukumu ya kifamilia na mengine, baadhi kusababishwa na wanawake ndani ya familia zao. Na jambo hili linapelekea kwamba mwanaume kujikuta katika wakati mgumu ama katika asilimia kubwa ambapo anapata tabu na shida na karaha na kumletea hati, wanasema hati hataki, mshtuko wa moyo na kupelekea wao kupoteza maisha. Jambo la pili, kujamiana, ama nikizungumzia tendo la ndoa. Tendo la ndoa ni moja kati ya vitu ambavyo kwa mwanaume hutumia nguvu nyingi sana wakati wa kulitenda, ila kila jambo lina kiasi chake. Likitendwa kwa kupitiliza yaweza kuleta madhara kwa muhusika. Too much is poison. Wanaume wengi sana katika familia zao za leo wamezungukwa na majukumu ya kifamilia na kijamii, na ni mazito sana kwake kutokana na mazingira yake anamoishi. Baadhi ya wanaume ulitenda tendo hili hata kwa wiki mara 4, ukichanganya na stress za maisha, tabu za maisha na majukumu alionayo ya kifamilia, mwanaume huyu kudumu umri mrefu kwake ni ndoto sana na ni jambo ambalo ni la bahati. Na ndio maana mababu zetu hawakuwa wanaishi nyumba moja na wake zake. Na unaweza ukajiuliza swali hili, kwa nini waliishi sana umri mrefu? Kwamba unamkuta baba au mzee ana mke, ila akamjengea nyumba yake hapa, akajenga nyumba yake pale. Siku akimuhitaji kimwili, basi baba atamuita mama ama mama atakwenda kwa baba kwa agizo la baba. Tofauti na sasa ambapo sisi kila siku tunalala, tunaamka na wake zetu, jambo ambalo linatusababishia tendo lile kutendwa hata kila siku. Na kwa mwanaume jambo hili unaweza ukashangaa, unaweza ukadhani kwamba ni jambo ambalo ni ya hivi hivi, lakini linasababisha wanaume kutokuishi umri mrefu, nguvu kuisha. Lakini pia jambo la tatu ni dhambi. Dhambi ni moja kati ya vitu vinavyokatisha mapema sana maisha ya mtu, na atendaye dhambi afanye uasi, na uasi ni kwenda kinyume cha. Asilimia kubwa ya wanaume, na hili ni kwa jinsia zote, Tumepunguza heshima kwa wazazi wetu, kutii, na ni moja kati ya laana inayokula vijana na wazee, kwa kuwa hata baadhi ya watu huishi katika ardhi aliyomdhulumu ama kumnyang'anya baba yake mzazi kwa nguvu, jambo ambalo linapelekea usiwe na maisha marefu hapa chini ya jua. Dhambi inakatisha maisha ya mtu. Dhambi inapukutisha umri wa mtu. Dhambi inakatisha uhai wako. Dhambi inaweka maisha yako kuwa mafupi. Usipowaheshimu wazazi wako, umri wako utakuwa chini sana. Nikushukuru sana wewe ambaye umetega sikio lako, lakini umechukua nafasi yako kusikiliza hiki ambacho kwa siku ya leo nimeamua kukisogeza mbele yako. Kama una chochote kile ambacho unaweza kushare pamoja nami, unaweza ukacomment hapo chini ya video yako, lakini pia ukalike, ukashare kwa wengine ili wapate kupata ufahamu huu. Lakini sababu zingine tutazidi kujuzana kila itwapo leo. Usiache kufuatilia channel hii. Kama huja subscribe, bonyeza kitufe kekundu kilichopo chini ya video hii, na utakuwa unapata kila siku video ambavyo zinakuwa zinatokea katika channel hii. Nikutakia wakati mwema na siku njema.